Mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tu ndani ya studio kama kawaida. Kama kawaida, leo ni siku ya Alhamisi, tunaye mchungaji Collins. Mchungaji, karibu.
Asante,
Mchungaji, bila kumaliza wakati, tuanze tu kwa maombi.
nashukuru. Tuamini. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, nashukuru kwa kibali, nashukuru kwa neema ambayo umetufanyia hata Bwana tukakutanike siku ya leo tuweze kusungumuza pamoja na jamii ya taifa la Kenya na ulimwengu wote kwa jumla kupitia mtandao huu wa Dr. LJ Media. Nataka nikushukuru Bwana kwa sababu ya mipango mizuri ulio nayo hata katika siku ya leo. Nataka nikushukuru Bwana hata tunapoanza, Bwana uanze pamoja nasi, maana umetuahidi ukasema ya kwamba tunapoanza safari tukutangulishe. Nasi Bwana tunaomba ya kwamba ututangulie, utuongoze Bwana tunapoanza kunena na kushauriana. Tunaomba ya kwamba maneno ambayo tutazungumza katika kituo hiki yanaenda kuwa baraka, yanaenda kujenga mtu, yanaenda kusababisha Baba uzima urejee katika maisha ya mtu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wacha uanze pamoja nasi, tufunike kwa damu ya Mwana Yesu Kristo hadi tamati. Bwana, wacha tushuhudie matendo makuu yako yakishuhudiwa kwa utukufu wa jina lako. Bariki huyo msikilizaji, bariki huyo mtazamaji, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na atakuamini.
Amen.
Amen, amen.
Kwa manufaa tu ya mtazamaji, ukipenda tu kwa majina, mimi uniite mwana wa Enoch. Mchungaji, kwa kutufahamisha tu jina kamili lako na kanisa, ndipo tuanze, itakuwa vizuri.
Asante. Huyu ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana Sungura. Na Mungu ni wa baraka, tumemwona Mungu akitenda. Unaweza kunitafuta kwa nambari ya simu 0714830245 au kwa kubonyeza kwenye simu yako sehemu ya YouTube na utafute Dr. LJ Media na utatupata, na mashauri mengi ambayo tuko nayo yataweza kuwa baraka kwako na utasaidika.
Mchungaji, labda tu tukianza kwa staili, kuna swali ambalo mchungaji nimeweza kuulizwa. Kuna ndugu ako katika kanisa fulani, naye anasema anaona Mungu anamtumia sana. Alikuwa anapitia huo ushuhuda ambao ulitueleza hapo awali, akasema ya kwamba anajikuta naye kuna mambo anakutana nayo, msukumo fulani, angependa tu ukaweza kumuonyesha njia mzuri ya kuweza kuondoka katika kanisa hilo na akaanze huduma yake mwenyewe.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Itakuwa ni vizuri mchungaji tukianza tu kwa laini hiyo.
Asante.
Yeah.
Ni vizuri ya kwamba huyu ndugu aweze kujielewa kabisa, na mara mingi watu wao wanaangalia wanasema, tutajuaje umeitwa? Mwingine atauliza ya kwamba huyu labda amejiita. Lakini ndugu, nataka nikutie moyo na nikushuhudie kwamba wakati wote ambao Mungu amekuita, kuna mambo mengi sana utapitia, kuna changamoto zingine zitaanza kutokea kwa ndoa, lakini simama imara. Uliza Mungu mwelekeo, atakuongoza. Na ule huduma ambao umekuwa ukipitia ukiwa ndani unahudumu na unateseka, Mungu mwenyewe ndiye atakutoa pole pole. Kwa maana endapo utafanya uamuzi wa haraka, inaweza ikakuletea shida kubwa sana. Kuna wale watabaki nyuma wakilia kwa ajili yako, kuna wale watabaki nyuma wakirusha mishale, na hiyo mishale huenda isikuache bila majeraha. Huenda isikuache bila majeraha.
Sasa angoje wakati gani mchungaji?
Si hata kungoja, ni yeye ajitenge kwanza, aulize Mungu kusudi lake. Kwa nini haya anapitia haya? Kwa maana mimi wakati nilikuwa napitia, nilikuwa naangalia ni kama ni kuna jambo sijalielewa ama kuna hatua ambayo Mungu anataka nifike. Lakini Mungu akanikumbusha kwamba wakati wa matukio kama haya nitakuwa nimekutenga, nitakuwa ninakupeleka katika huduma mwingine wa kiwango cha juu. So mimi si kutoka tu ati kwa sababu watumishi sasa ama mtumishi nimekomaa, hapana. Nilifuatilia ile sauti ya kwanza. Baada ya muda fulani nitakutoa pale, nitakuwa nimekupeleka kiwango fulani. Mambo haya na haya yatakapokuwa yanatokea, jua ndio wakati wako. Kwa hivyo Na yeye anaweza kuwa amepitia hiyo majira, lakini haimaanishi ni sawa na yangu. Huenda anapitia ile majira, lakini kwa sababu Mungu anataka kumrekebisha kwa jambo fulani, ama anataka kumlainisha katika maeneo fulani ya maisha ili na yeye asimame. Kwa maana huenda mimi hiyo ndilikuwa dawa ya kutibu shida yangu ama tatizo langu, na yeye akajaribu kutumia ile dawa pasipo kuchunguza vizuri, itaweza kuwa madhara makubwa sana
Mchungaji, labda tuseme hii inaweza kuathiri mtu ikuwe kama ugonjwa kwa upande mwingine, ama ni kitu kama nini?
kabisa. Yeah. Nimeona watu wakiathirika kwa sababu ya hilo. Mara mingi huduma ni sawa na ndoa. Ndoa usipoitunza itakugharimu kila wakati, na huduma pia usipokuwa makini kuutunza na kuulea vizuri itakugharimu. Kwa
Hasa kwa kutambua, tunaweza sema pia ni kama kipawa ama ni nini, mchungaji?
hiyo ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa.
Hiyo sio gharama ya mwanadamu ati ameanza, hapana. Ni kipawa cha Mungu. Wengi utasikia mtu amekuwa mwenda wazimu kwanza. Sasa unashindwa mwenda wazimu atakujaje kuhubiri? Lakini anakutana na mwingine naye Mungu amemtuma tu kwa ajili ya huyo peke yake. Anapofanyia ukombozi unasikia amekuwa mhubiri. Mara mingi vile mimi niliitwa sio vile uliitwa, ama jinsi nilivyokutana na Mungu sio vile na wewe ulikutana naye.
Vile mwingine alikutana naye.
Ya. Kwa hivyo mara mingi watu huwa wanakosa kutofautisha. Kuna mwingine atakutana na Mungu kwa matukio ya injili ya mkutano wa hadhara. Kuna mwingine atakutana na Mungu kupitia nabii. Na ni hivyo ilivyo hata katika ndoa.
Kwa nabii kuweza kumtabiria kusema ya kwamba wewe uko na,
Ya. Una huduma ndani mwako na anaanza
kwa hivyo pia unaweza kuwa na huo huduma ndani yako na usitambue.
na usitambue. Ya. Ingawa kuna watu mmoja ama wawili wanaweza kuwa wanaulizana na huyu haya maneno, kwa sababu ukiwa na gharama ya Mungu yoyote ndani mwako, iwe kwa uimbaji, iwe kwa uombezi, iwe kwa uchungaji, mara mingi kuna mahali utakuwa unajipata na unakuwa sababu ya suluhisho kupatikana. Mara mingi utakuwa unajikuta mahali ambapo hata hakungepatikana suluhisho, lakini kuonekana kwako suluhisho linapatikana. So kabla ukuje kutambua wewe ni mhuduma, kuna watu tayari wameshagundua ile mwito ndani mwako, lakini hawezi kuambia. So jinsi alivyokutana na Mungu na jinsi ninavyokutana na Mungu ni vitu viwili tofauti. Na ndiposa unagundua ya kwamba hata katika ndoa, maisha ya ndoa, kuna yule ambaye wakati ukifika wa kuoleka ama kuoa atakuwa msumbufu, atakuwa na kisirani. Na anapopata mume anatulia, na anatulia hadi siku atazeeka. Na kuna yule mwenye akipata mke anatulia kabisa, hadi wazazi wanasema kweli huyu ndio mtoto. Lakini pale nyuma alipokuwa bado hajaoa alikuwa na kusumbuka sana. Kwa hivyo huduma ama mwito wa Mungu katika maisha ya mwanadamu na maisha ya ndoa ya mume na mke vinaingiana, vina sehemu ambayo vinaingiana ingiana. Utapata kwamba huyu ni kijana anataka kuoa na ana mbio sana. Na pia utagundua kuna ndugu hapa naye ndiye amepokea mwito na anaenda mbio sana, mwendo wa kasi. Kwa hivyo baada ya miaka 10 ama miaka 5 unasikia ametulia. Sasa anapoanza kutulia, ile sasa hekima imeanza kuingia ndani mwake. Kuna mambo aliyokuwa anafanya mbio kwa miaka 2, miaka 3 ya kwanza, lakini sasa amefika miaka 5, 6, 7, anagundua oh, kumbe kuna vitu vingine nilikuwa nafanya ni vya kipumbavu, ninastahili kuvifanya kwa njia hii. Ni sawia na ndoa. Binti akioleka utagundua kwamba anakuwa na ile mazoea ya kukaa na mume wake, hataki kumwacha, anataka awe mume wake hapa na yeye hapa. Ndugu anataka hata waende na mke wake kazini, washinde na yeye. Hiyo ni miaka 3, miaka 2, 3 ya kwanza. Unaona anakuwa na ile tamaa sana kumuona mpenzi wake kila wakati akiwa kazini. Jambo lenye anaweza zungumzia la muhimu sana ni mke wake na mume wake. Lakini baada ya miaka sasa 5 sasa wameanza kupata watoto. Sasa hata ni kama hana haja na yeye. Ni kwa sababu amegundua, oh, kuna muda wa mke wangu na watoto wangu na kuna muda wa mimi kwenda kuwatafutia.
Mchungaji, wakati unaongelea jambo kama hilo sasa, ukilinganisha na kipawa ambacho huyu ndugu ameweza kugundua ambacho kiko ndani yake, unaweka namna gani sana?
Yes. Ninamletea Umuhimu waelewe hivi.
Kwa sababu umejaribu kusema ya kwamba inafika wakati mtu wakati anaingia katika kama ni masuala ya ndoa, anarudi anatulia. Inamaanisha naye pia ukishaingia katika huduma hii na kuwa kama mchungaji, unarudi unatulia.
Ukishajitambua na kujielewa, kwa sababu wakati unaanza kila neno ni lako. Wakati unaanza katika huduma kila neno ni lako.
Ni lako.
So ukisikia hey, Mungu anakuinua, unasikia kweli umeinuliwa. Ukisikia hey, Mungu anakupeleka viwango vingine, unasikia ni mimi nimepelekwa. Hiyo inakuwa tu ni kukutia motisha. Lakini wakati unaingia sasa katika huduma miaka 3, miaka 4, 5, 6, sasa unaanza kukutana na watu ambao wanataka kupata suluhisho kutoka kwako. Unaanza kukutana na watu ambao wanatafuta suluhisho, yani wanatafuta sana na wanatamani wewe uwe suluhisho katika maisha yao. Hiyo sasa si mbio. Ni ukae chini ufundishe kanisa, mtu aelewe ni kwa nini amepotea na anaweza rudi namna gani kwa njia ya Kristo. Na hiyo haifanywi na mtu wa miaka 3 4. Huyo ni mtu ambaye ni kama mwinjilisti, anapeleka mbio sana injili, anapeleka ni kama tu, yani anahubiri injili, yani kama Yesu anakuja saa hii. Lakini akifika miaka 4 5 ataanza kugundua, oh, nilikuwa nafikiria Yesu atakuja hata saa hii, kumbe hakuji. Sasa ninafaa kuambia watu tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kukuja kwake Yesu. Na ndio utapata ya kwamba hata katika ndoa, wakati tumeoana mara ya kwanza kwanza, kunakuwa na ile mbio, kupendana sana, kutembea pamoja, hata kuenda kuoga sisi wote pamoja, kwenda dukani ni mkate tu tunaendea, lakini sisi wote tunataka kuenda. Tukifika kwa nyumba tunataka tupike wote. Inafika mahali unagundua, oh, kumbe sio chakula cha leo kilikuwa kinamaliza maisha yetu ya mwisho, ama kilikuwa kinaleta mwisho wa maisha yetu. In other words, sio vitu vyote vyenye unafanya katika hiyo ndoa ya ujana vinadhihirishanga mwisho wako. Kuna watu wanapooana wawezi wachana, lakini wakifika watoto wawili watatu katika hiyo ndoa, unapata mke hana haja na mume wake, mume hana haja na mke wake. Na si haionyeshi kwamba wamewachana ama wametengana, bali ni kuonyesha ile sasa tumekuwa kukomaa. Tumekomaa kwa kiwango ya kwamba tunatambua mimi nina muda wangu na mke wangu, nina muda wangu na kazi, nina muda wa kila jambo. Ndio utagundua huyu ndugu anapoingia katika huduma sasa, na jielewe, ana wakati wa hiyo gharama kufanya kazi. Hicho kipawa kina wakati wake kufanya kazi.
Sa asikimbilie ama asione ya kwamba mimi nilisikia mchungaji aliweza kujitenga, labda akaanza kufanya huduma huko nyumbani, mimi pia wacha nifanye njia ama nifate njia kama mchungaji.
Asikimbishe kipawa. Aha. Ya. Hapana.
Asifate njia kama hiyo.
Huo ni ushauri tu ya kwamba kuna wakati Mungu anaweza tumia mambo kama hayo.
Angoje, atulie tu, angoje yeye aendelee kuwa katika kanisa hilo.
Ya.
Wakati wa Mungu ukifika
Ataondolewa tu na Mungu mwenyewe.
atajipata tu mwenyewe.
Mwenyewe bila kuambiwa ati sasa pelekwa. Hata wakati mwingine vile atajipata huko ataelewa.
Na labda mchungaji, wewe uliwahi jutia wakati uliweza kuondoka katika kanisa ambalo ulikuwa umelelewa pale, labda umeona baba wako wa kiroho amekuwa nao, uliwahi jutia ukasema
Kwa sababu ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Sikuwa na ile uchungu wa ndani, lakini nilikuwa na ile uzito wa moyo ya
Kuna wakati ulikuwa unajaribu kusema nilikuwa naona kuacha babangu niende
ni ngumu, ni mzito, ni mzigo ndani ya moyo wangu kwa sababu nimemzoea.
Umemzoea.
Na vitu vingi unajua katika huduma ni vita tunapigana. Kwa hivyo unapokuwa katika vita ukipigana, kuna komanda ambaye anakuwa mbele. Watu wote wanakuanga wamemtazamia. Yeye ndio ana command.
Sasa inageuka inakuwa ni wewe sasa.
Sasa ni wewe sasa. Ukiangalia katika maandiko, nataka tusome kidogo mstari alafu tuweze kuendelea ili mtazamaji wetu asipotee sana.
Unakuta sasa wewe ndio kuongoza hiki kikosi.
Ya
Kila jambo likikuja wakingoja akisema wacha tusubiri mchungaji, ni wewe sasa.
wanatafuta mchungaji mwenye hawajui ni mgani, lakini sasa ni yule mwenye ako pale.
Kuna wakati hata ulisema wewe kuna mtu aliweza kutafuta kwa kanisa, amefika kwa mchungaji, lakini bado anasubiri, anangoja mchungaji.
Ya bado kuna mchungaji ambaye anawazia kwamba labda yuko kwa sababu aliona kuna mwingine.
Lakini hatuwezi sema ni madharau kwa sababu labda mchungaji hakuwa anatambua, hakuwa amejua.
Nataka tusome katika Kitabu cha Yoshua kutokea mlango wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Hebu angalia, nilikuwa nimemzoea kama tu vile Musa walikuwa wamezoeana na Yoshua. Lakini sasa Musa ameondoka, ni Yoshua amebaki. Yoshua ambaye hajazoea vita. Kuna vita vingine havihitaji kurushana mangumi na mateke, vinahitaji kuongea. Sasa mimi nilipokuwa najaribu kutafakari ya kwamba nani atakuwa anazungumza kwa niaba yangu, nani nitakayemweka mbele, nani nitakayekuwa ninaangalia kwake nikifanya vitu, na ikawa inanisumbua sana kwa wakati mmoja nahisi ni kama nirudi, lakini kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu, ilibidi niende pale na nizoee.
Ulikuwa unahisi labda urudi.
Ya, nirudi tu, wacha nirudi nikae na mchungaji tufanye huduma. Lakini naye Mungu naye ameshaweka mpangilio wake. Hata ningepanga kurudi kule, unapata Jumapili asubuhi watu wanakuja kwa nyumba, wananiambia mtumishi, tuende kanisani. Sasa inakuwa ni kama kawaida, hata kama ningepanga kuenda siendi sasa. Hadi wakati nilifika mahali pa kuzoea, pa kuanza kuelewa vita si vya mmoja. Kuna vita ambavyo Musa alikuwa amepigana navyo kutoka Misri. Na walipofika karibu na Yordani ili wavuke ng'ambo ya pili, Mungu anapomchukua Musa, haimaanishi safari ya Waisraeli haingeisha, ingeendelea tu.
Ingeendelea.
Lakini Mungu lazima angetafuta mtu ambaye ana uzoefu fulani. So licha kuwa Collins sikuwa nimejulikana sana, lakini nilikuwa katika uzoefu wa kuelewa huduma ni vita. Kwa hivyo huyu ndugu anaweza kuwa hajaelewa huduma ni vita, alafu akakimbilia akasema vile mchungaji alisema, wacha mimi naye nijaribu. Unaweza ukajipata umepambana sana, kabla ukuje kushika laini utakuwa umechukua muda mrefu. Lakini vizuri ukae chini uulize Mungu, hayo yote unayapitia yana sababu gani, yana kusudi gani, na ni kwa nini? Mungu hatakosa jibu kwa ajili ya hiyo yote.
Kwako mtazamaji uliyekuwa umeuliza swali hilo, mchungaji ameweza kueleza kiundani, hata ule ambaye hakuwa ameweza kuelewa ama kujua jinsi ya kujitenga na jinsi ya kushughulikia kipawa ambacho ako nacho, ameweza kutambua na imekuwa ni vizuri.
Yeah.
Mchungaji, kuna swali lingine hapa hivi, wacha nikaweza kusomea.
Amen. Yes, yes.
Ni mtazamaji anasema ya kwamba mume wangu anaishi mchini na mimi mashambani na wazazi wake.
Aha.
Baba mkwe ameanza kunitumia messages za mapenzi. Hivi juzi alinituma sokoni kununua chakula, lakini akanifuata, akanipigia simu nimpate mahali fulani.
Aha. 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 Aha.
Kumbe zilikuwa nyumba za kulala.
Aha.
Nilistuka sana.
Aha.
Sijui nieleze mume wangu aje, kwa sababu yeye ni mkali sana na pia sitaki kuleta vurugu kwenye hii familia.
Aha.
Mchungaji, ni shauri.
Asante. Mtazamaji wangu,
Mchungaji, lakini kwanza hata hiyo inawezekana kweli?
kuna wale ujaribu, lakini hapa nataka kusema hakuna jambo ambalo haliwezekani mbele za Mungu.
Yaani papa mkwe
Kumwandikia msichana mkwe barua, ujumbe za kimapenzi
anaandikia msichana mke wa kijana yake ujumbe wa mapenzi.
zinafanyika. Na huku nje kuna wadada wamevumilia sana.
Labda nini inaweza kuwa inaleta mambo kama haya hasa sana katika ndoa za vijana, ndoa za
Unajua director, kuna mipaka katika ndoa. Na hii ndio sababu huwa tunashauri vijana wengi, usioe mke katika ujana wako na umuache nyumbani.
Umwache mashambani.
Huyo si mke wa baba yako, si pakasi ya boma.
Ni mke kwa ajili yako. Kile kinasababisha aitwe mke ni wewe, na kile kinasababisha wewe uitwe mume ni yeye. Kwa hivyo wacha kuchukua msichana ya wenyewe. Sasa boma unamnunulia ng'ombe, sasa unamnunulia kuku, sasa unamwekea miradi ingine ya zero grazing, ati sasa nimeoa. Hapana. Mke wako ni wako, kaa na yeye hadi wakati Mungu atakaporuhusu, kama ni kutengana, labda kifo kimetokea.
Na mchungaji, mtajijenga lini?
Nataka niseme hivi, hatuwezi kujijenga wakati tumetengana ama wakati uko mashambani na mimi niko mjini. Miradi yetu sisi, mimi na mke wangu, inakuwa inanawiri sana wakati tuko pamoja kwa mawazo na kwa matendo. Mimi nafanya kazi, nampa hela, anaenda ananunua mnyama, akileta nyumbani, mimi naye namsaidia kutunza ule mnyama. Lakini napatikana namnunulia mnyama, namwekea, simpi vile anaweza mtunza. Nani wa makosa? Kwa hivyo huyu dada mahali amefika, hata asikimshana mambo mengi, ana tu nafasi mzuri ya kuchukua hatua kumtembelea mume wake mjini. Kama hataki mambo mingi,
Amtembelee ama aende aishi huko?
Amtembelee mume wake mjini.
Wakati unasema amtembelee, unamaanisha nini basi?
Kumtembelea inamaanisha asimwambie ninakuja na asimueleze ni kwa nini anaenda. Lakini akifika akae na yeye. Akae na yeye vizuri na amueleze mume wangu kile kimenifanya nikuje. Mimi ni mke wako. Nataka unisaidie kuelewa. Mimi ni mke wako kutunza kuku, ng'ombe, mbwa tulizonunua, ama mimi ni mke wako kwa njia gani?
Hiyo lakini si kumweleza, hiyo ni swali atakuwa anamuuliza.
Atakuwa anamuuliza kwa kutafuta suluhisho. Kwa maana kama ataingia ndani na mwambie baba yako amekuwa akinitumia ujumbe za kimapenzi, tayari hiyo ndoa itavunjika. Jambo la pili, baba mkwe anaweza sema hata ni yeye alimwandikia. Anaweza kataa kukubali ni yeye.
Aseme ni huyu msichana
Ni huyu msichana aliniandikia. Kwa hivyo ili kuepuka mambo mengi, na pia wadada mnapooleka katika haya maboma, kuna mi huwa nasema hivi, kuna adhari ya kuingia kwa boma la kijana ambaye baba mkwe ambaye umeoleka kwa kijana yake angali kijana kijana, yani ana umri wa ujana. Wakati umeoleka msichana ama dada, angalia umri ya mume wako na uangalie umri ya baba mkwe. Ukiona wanakaa kama ni vijana vijana, jaribu mapema. Kwa sababu wakati wewe mume wako anaanza kukutunza vizuri, baba mkwe atakumezea mate tu, atakutamani tu, kwa sababu mwili hauokoki. Anaweza kuwa ni baba mkwe, lakini macho yake akikutazama wewe, yeye ameona mke wa pili.
Lakini mchungaji, kwa swala kama hili, kwa nini huyu dada asiseme tu ukweli?
Ndiposa huu ukweli uweze kutokea ama kupatikana. Kuna watu ambao nitataja ambao wanahitaji. Mtu wa kwanza ni mchungaji. Mtu wa pili ni mama mkwe mwenyewe. Mtu wa tatu ni mume wake. Na mtu wa nne ni huyu baba. Na ili aweze kuzungumza kwa njia ya hekima sana, anastahili kuambia wazazi wote pande zote ikiwezekana. Lakini utagundua kwamba wazazi wa kwao wakati watasikia mkwe wao anarudia msichana wao, kutakuwa na kisirani mingi sana.
Hiyo ni kisirani sana, ndio.
Na ili tuzuie hiyo kisirani, tunataka tuzuie hapa kwa sababu ya hili swali. Mtazamaji wangu, hebu kaa chini na mama mkwe na umwambie, mama, mimi ni mume wa kijana yako. Na mahali imefika, baba ameleta hili na hili, na hii ni thibitisho. Hizo jumbe amekuwa akiandika usifute. Ukifuta umepoteza ushahidi. Lakini ukiziweka na kuzihifadhi, hata wakati mnafanya kikao, unawaambia huenda ninaweza sema waseme mimi ni muongo, lakini huu ujumbe ulitoka kwa namba ya nani? Kwa sababu kuna wazee wako na namba hata zaidi ya 5. Na ukijaribu kusema hii namba yake tayari alishatupa. Ukipiga hiyo namba ni mteja. Anasema hiyo namba haifanyi kazi.
Na hakuna vile utakataa kusema kweli haifanyi kazi. Kwa hivyo ni vizuri sana dada ufuatilie na udhibitishe hiyo namba ni yake. Kudhibitisha wakati amekuandikia ujumbe, hata unampigia simu, unamtafuta, unamuuliza uko wapi, na unahakikisha kuna watu mahali pale wenye mnasaidiana kushuhudia hiyo maneno. Amekuandikia ujumbe saa 2, umemtafuta hiyo saa 2, ili kukiwa na jambo lolote aulizwe, mzee huyu ni msichana mkwe, ukamwandikia ujumbe huu wa kutafuta nini? Pia kwa wazee wenzetu ambao mmejaliwa neema ya kuzaa vijana na wameleta wasichana katika maboma, tuwaheshimu watoto wetu na tuheshimu ndoa zao,
Yaani wazazi waheshimu ndoa za watoto wao
za watoto wao kabisa, kwa sababu hiyo ni, naweza sema ni upumbavu wa kiwango cha juu sana.
Lakini kwa jambo kama hili mchungaji, utaweza kugundua ya kwamba kunao watu wengi sana ambao wanapitia katika mambo haya, wametulia, ama wanaweza kusema ya kwamba, kuona ya kwamba labda tu wacha nifanye na huyu papa mkwe na mama mkwe na tumalize tu hii maneno, kwa sababu inaweza onekana nikisha yaongea hivi itaniharibia ndoa.
Aha. Na wametulia na wanatumika vibaya. Usinyamaze dada, usinyamaze ndugu. Hapana, hapana.
Kwa sababu jambo hili ukiangalia mchungaji, iko katika mkondo ambao unaweza haribu ndoa ya huyu msichana wakati wowote. Labda kijana hataweza kuamini huyu msichana,
Nina uhakika hata akiambiwa leo hatakubali kabisa.
hawezi amini huyu msichana. Ndio huyu msichana anajaribu kukueleza hapa, na mume wake ni mkali, na ni mkali sana.
Anaishi mjini.
Sasa akimweleza babangu ananitumia huu ujumbe, hiyo ni ndoa yake kwanza atakuwa amevunja. Na hata ile yenye unaelezea mchungaji ya kuleta, ya kuambia, na umesema ya kwamba akieleza kwao nao tena wataleta
Wataleta shida.
Ndipo huyu msichana pia anarudi hapa na anauliza afanye nini, kwa sababu wewe umeeleza vizuri ukisema akieleza kwao ni shida. Huyu kijana msichana anaelewa mume wake vizuri.
Ya.
Kama wewe ni simba, anaelewa wewe ni simba. Kuna wale wanaume ambao hawezi kuelezwa kitu, hata ukimwambia kuna mwanaume nimekutana naye huko ameniongelesha hivi, atakuuliza maswali, mlikuwa mnaongea naye nini?
Haambiliki.
Nieleze kabisa.
Aha.
Sasa atapendua hizo statement zote zikuwa sasa ni zako, mlikuwa mnaongea ni ulikuwa unaongea nini na babangu?
Nini?
Labda mmekuwa mkifanya mambo haya, sasa ndio umeona itajulikana, ndio sasa unaniele.
Ya. Unanihusisha ndani.
Unaona jambo kama hilo,
Hakika jambo hili ni ngumu bwana director, ila
kuna uwezekano labda tu aweze kulinyamazia iishe hivyo,
unaona katika
ama amweleze tu baba mkwe, amwambie ataeleza mume wake na asimueleze.
kuna mambo ambayo tunapofuatilia ama ikizingatiwa na ile hali ya maisha ya kisasa na ndoa mahali tunaelekea. Kuna wakati nikasema hapa ya kwamba ndoa ina viwango, kiwango cha 0 hadi 3, 3 hadi 6 tukienda. Kwa hivyo kama ameelewa tayari, na nashukuru kwa sababu amesema ameelewa mume wake ni mkali, kumaanisha huyu dada si wa ndoa ya jana, ni wa ndoa ya miaka kadhaa imeenda.
Ameelewa mume wake sana. Ya, ni mtu ameelewa. Kama mtu anaweza elewa mume wake, sio mtu wa leo.
Ya, huyo ni mtu wa miaka 10 na.
Ya.
Nataka kusema hivi dada, huu ni wakati wako mzuri sana. Simama wazi, mwambie baba mkwe, hili jambo unalonitendea nitaliweka wazi kwa mataifa wajue.
Amweleza hivyo. Lakini sasa aweze kuelezea watu ama
Na wakati anaeleza hivyo, atafute kama kuna ndugu wa huyu mzee kwa hiyo boma ama familia yao katika hiyo jamii kuna milango, aende kwa milango ya hiyo jamii, waitane mzee katika hiyo jamii. Kuna mtu mwenye huyu baba anaita baba, aende amuite, amwambie babu, mimi baba kwa hii boma nilikuja kuelekea mtoto wake, lakini mahali imefika ananitumia jumbe za mapenzi na mimi ni msichana mkwe wake, na akiendelea hivi nitaambia hata kijana yake na niambie watu wa kwetu. Ule mzee mwenye huyu jamaa anaita baba Atamkemea waziwazi, atamuitia hata mandugu zake.
Si atakuwa ametopoa ile kutopoa siri.
Atamuitia ndugu zake, watamkalisha chini
Jua sasa siri inakuwa tu ya mtu mmoja, utasikia sasa. Na kijana naye siku yenye atasikia papa alikuwa nayo maneno na kuelezwa.
kabla waende kukaa kikao. Hii maneno inakuanga imeanza na watu watatu, baba na baba na msichana. Nikisema baba na baba ni ile huyu msichana ameolekea kijana ya huyu mzee, na huyu mzee ana mtu ambaye anaita baba. Kwa hivyo huyu msichana anapotaka kusuluhisha hili jambo, hataenda kwake direct, ataenda kwa baba, kwa babu. Babu aite kijana yake ambaye ni baba mkwe wake.
Kwa vile wakati unaoleka kwa boma fulani, angalau kuna watu ambao unafahamisha kwamba huyu ni wa kwanza,
Ya, huyu ni baba yako, huyu ni babu, hivyo
hivyo vitengo viko.
viko. Na hawa ni mashemeji zako.
Yaha.
Kukiwa na jambo, kuna shemeji huyu ndiye anaweza ongea hapa.
Unaeleza huyu.
Sasa yeye aende atafute mtu mwenye huyu mzee anaita baba, amuongeleshe na amwambie baba ama babu, nilipooleka kwa hii boma sijaolekea baba, nimeolekea kijana mjukuu wako. Na kulingana na huu ujumbe, na atoe aonyeshe
Ujumbe.
zile jumbe, na amwambie mimi sijawahi jibu. Jambo la muhimu sana, asikuwa amewahi kujibu ujumbe wowote.
Na akimjibu tu, akiamua mjibu kwa kumtusi.
Asijaribu. Yeye aandikiwe jumbe zote, awache aandikiwe jumbe zote, lakini yeye asijibu.
Sasa umeona pia mchungaji, tatizo huenda huyu baba mkwe umri wake ni kama unaenda karibu unatoshana na wa kijana yake, vile ulikuwa unaeleza hivyo.
Ya. Unajua sasa, ukiitwa baba mkwe, wewe ni mtu ambaye miaka yako imehesabika. Wewe ni mtu ambaye tamaa ya mwili imekutoka. Umelea huyu kijana yako tangu akiwa tumboni mpaka amezaliwa, umesomesha. Ni wasichana wangapi uliona akitembea na hao hauku na watamani? Sasa imefikia wapi huyu mke wake sasa mwenye ameoa, wewe ukamkaribisha kwa boma lako, unamchukua tena unataka kumfanya awe mke wako?
Hiyo ni tabia mbaya sana sana.
Wacha ati tabia mbaya hii, ni ushetani,
Tabia mbaya sana.
tabia za kishetani kwa wazee, kwa sababu atakuhitaji huyu binti, atakuita mume ama baba, na mukakaa mezani, ataita mume wake mume mbele yako, ukajisikia ama hapana.
Labda mchungaji, kwa sababu wewe uko na uzoefu ya kuelewa mambo kama haya, unaweza kushauri wanadada ambao wako kwa ndoa zao na wasingatie mambo gani wakati wanaona papa mkwe anaanza kuwatendea mambo fulani, waangalie waseme hili jambo ambalo ninatendewa na papa mkwe ni la kunipeleka kwa njia mbaya, huenda nitamuitisha usaidizi, akishanisaidia ataitisha naye malipo kwa njia zingine si mzuri.
Aha. Ya, italeta mambo mengine.
Wasingatie nini mchungaji?
Nataka kusema hivi kwa watazamaji wetu au wadada ambao wameoleka, wako kutoka kwa miaka 5,
Hasa hili ni jambo la wanadada kabisa, kwa vile mwenye ameuliza ni mwanadada.
kutoka kwa mwaka 1 hadi miaka 10. Nataka niseme hivi wadada, wakati unaoleka, tambua mipaka ya baba mkwe na mume wako na wewe. Ninamaanisha hivi, usiwe mwepesi kuongea na baba mkwe kwa sababu ako free na wewe. Chunga kabisa, epukana maongezi na baba mkwe. Baba mkwe ni salamu tosha. Mambo mengine ana mke wake ambaye anafaa kuongea na yeye,
Sio yeye.
sio wewe ambaye umeoleka kwa ile boma. Na ukiwa na jambo wewe dada, huendi kwa baba mkwe, unaenda kwa mama mkwe, kwa sababu huyo ndio mkwe mwenzako. Lakini inakuanga ujinga ambayo watu ama wadada wengi wamejipata ndani, wakikosana na mume wake anaenda kwa baba mkwe, anafululiza kwa baba mkwe,
Anatoka kwa mwanaume anaenda kwa mwanaume.
anaenda kwa mwanaume mwingine. Na sumu ya mwanaume ni mwanaume mwingine, sumu ya mwanamke ni mwanamke mwingine. Kwa hivyo huyu ni baba mkwe wako. Hata utapataje ujasiri wa kusimama mbele yake na kumwambia vile mnasumbuana na mume wako?
Ndio naona kumbe
Dada, makosa inaanza na wewe.
mchungaji umenikumbusha jambo. Ndio ni rahisi unakuta mwanaume Ni rahisi mtoto kijana achape baba yake.
Kabisa. Kwa maana
Anaona huyu ni rival.
inakuwa unasimamaje na mke wangu ije majira ya saa 1 jioni mnaongea?
Imagine.
Mnaongea nini? Na wewe dada ulipoleka kwa hii boma, si ulipata baba mkwe akiwa na mke wake? Heshimu hiyo nyumba.
Asivunje, kwa vile pia naye anataka kuvunja nyumba ya
Na ukavunja hiyo nyumba ya huyo mama, atakulaani.
huyu mama ataenda wapi? Ataenda wapi?
Wacha penye ataenda, atakulaani na laana yake itakufuata. Nimeona wadada wengi ambao wametoka katika ndoa, sasa hivi wengine ni makahaba, sasa hivi wengine ni masingle ladies. Yani wamejipata wanaishi maisha ambayo hawakutarajia. Tatizo sio kwamba walikataliwa kwao. Tatizo ni kule walienda, yale maneno walifanya kule, ile vitu walifanya huko, na hawajawahi kumbuka kurudi kule kuomba msamaha.
Mchungaji, unajaribu kusema pia huenda mwenye kuleta swali pia tabia yake inaweza changia pia
Tuko tu ndani.
iko ndani tu hapo.
Tuko tu ndani hapo. Yaani tunataka tulaumu mwewe kwa nini kakuja kula kifaranga, na pia tuulize kuku, na wewe kuku kwa nini ukaachilia kifaranga? Kwa hivyo dada, unapooleka kwa hiyo boma, tambua mipaka.
Mipaka ya ndoa.
Kijana anapokuambia huyu ndio baba yangu wa kunizaa, kutokea siku hiyo, baba habari mzuri, wewe huruhusiwi kupikia baba mkwe chakula. Akakuja kuambie mtoto nipikie chakula, tafuta mama kwa hiyo boma apike chakula.
Baba mkwe asipikiwe hata chai, mchungaji.
Apikiwe kama bwana yako yuko. Ya.
Sio kuja kunywa chai kwa nyumba yangu na mimi siko.
Hapana. Na kama ni chai ipikwe huko na ipelekwe kwake na wajukuu iwapo wako mahali pale.
Na tena akishe mama mkwe pia awepo.
Yuko. Mam, nimeona leo ni wabariki asubuhi kutoka kwa nyumba yetu huko.
Yaani ifanywe wazi.
Kwa wazi. Mama akiona chai imetoka kwa msichana mkwe anafurahia.
Watafurahia sana.
Lakini hii chai ingine yenye wewe unataka kwa njia ya siri hii dada, sitakuletea maneno. Sitakuletea kisirani. Dada, unang'ang'ana na unateseka kwa sababu ya mama mkwe ambaye aliona ukiongea na mume wake na karibu hiyo ndoa ivunjike. Yale mawazo huyo mama aliwaza hayawezi kukuacha. Ile maneno huyo mama aliongea, iwe ukisikia iwe bila wewe kusikia, yatakutesa. Kwa maana amekaa na mume wake kwa zaidi ya miaka 30.
Akakusalia kijana.
Akakuzalia mume. Wewe naye umekuja na ujana wako, ukikosana na mume wako, badala uende umwambie mama mkwe, unaenda kuambia baba mkwe. Baba mkwe anaangalia hivi, anaona huyu ndio mke sasa nataka.
Makosa.
Kwa sababu naye mama mkwe pia na udhaifu yake ambayo huyu baba mkwe amevumilia kwa muda. Sasa amekuwa akivumilia na amefika mahali wewe naye unamwambia udhaifu wa mume wako ambaye ni kijana yake. Na yeye anaona nikikupata wewe sasa tunaweza ingiana. Mama mkwe akakuangalia na macho ya pili, laana juu yako. Ndoa ndio hiyo ikavunjika. Ukasema wanaume hawajaisha. Dada, tangu utoke kwa hiyo boma, sasa hivi ninaona ni ndoa karibu 6 umejaribu na haujawahi bahatika hata moja. Kumbuka mahali pale, tafuta nafasi, enda mahali pale, uambie yule mama nilifanya kwa upumbavu. Mtu akiomba msamaha anasamehewa. Maana maandiko yanasema ya kwamba tukiomba msamaha kwa Mungu wetu tunasamehewa. Nataka tusome mstari, shikilia tu pale bwana director.
Lakini
Tusome mstari ili tusaidie huyu dada yetu.
wakati unasoma mstari, mchungaji, kuna wale ambao nao wanasema kama mmekosana na yeye, msamaha ni mbinguni.
Yeah. Aha.
Msamaha ni mbinguni.
Msamaha si mbinguni. Msamaha ni hapa.
Hakuna maneno ati nakusamee.
Msamaha ni hapa na ni hapa, na Mungu anaipokea. Katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza, mlango wa kwanza kutokea mstari wa 5, nitasoma mistari kadhaa ili tusaidie mtazamaji wetu. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tuwashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Wakati unajigundua na kujitambua ya kwamba haya ndiyo makosa yangu, ukitubu unasamehewa. Na kwa wote ambao wamempokea amewafanya kuwa wana. So dada, wakati ulisababisha hii mkwaruziko katika hii ndoa ama katika hii jamii, ukasababisha huyu baba mkwe sasa na kuandikianga hizi jumbe, ukasababisha sasa huyu mama mkwe sasa hawaelewani na mume wake. Tafuta mbinu, usiendelee na ushirikiano na mume wake, enda uwaombe msamaha wote.
Mchungaji, ndani vile umechunguza hii maneno, unajaribu kusema ya kwamba huenda kulikuwa na mwanya ambao huyu dada aliweza kufungua kufikisha mambo ya baba mkwe kumwandikia ujumbe.
Ilifunguliwa ya ujumbe kabisa.
Sasa ni kwake ni vizuri kufunga hizo
Mapema mapema hii afunge hiyo mianya. Oh, baba, nitakupelekea maji kwa bafu. Ana mke wa kumpelekea maji kwenye bafu.
Afunge hiyo mianya.
Hiyo milango funga dada. Oh, msichana yangu nilikuwa nataka nikutume madukani. Funga hiyo, ana mume, ana mke wa kutuma.
Na mchungaji, ukumbuke huwa unaeleza hapa watazamaji kila wakati. Ndoa waheshimu nini? Huwa unaeleza nini?
Waheshimu ndoa, waheshimu maagano.
Huwa unaeleza watazamaji namna gani waheshimu ndoa, ama unawaambia nini mchungaji?
Naambia watazamaji wetu waheshimu maagano ya ndoa.
Hii kama hii maneno ya huyu dada tunaweza isema ni mizaa, kuleta mzaa ndani ya ndoa yake.
Huyu ni mtu ambaye ameoleka na hajatambua dhamana ya kuoleka.
Ati ameoleka.
Anakatabia ka kiusharati hivi, anakatabia ka kipepo, kakutaka kuchanganya watu, kwa sababu baba mkwe ambaye amekomaa hana nafasi na wewe msichana wake, lakini atapata nafasi na wewe wakati utajipeleka huko na maneno yako.
Wakati ataona wewe unaruhusu.
Umekuwa mwepesi, unaruhusu vitu vingine vya kishetani shetani, kijinga kijinga.
Kwa wanadada wasiweze kuruhusu.
Baba mkwe muheshimu sana.
Lakini kuna baba mkwe, baba wako wengine ni wachanja, watakuja kwa mfano ya kumsaidia kabisa
Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi kwa mtazamaji wangu, dada ambaye umeoleka kwa hiyo boma, huyo baba mkwe muheshimu kabisa.
kwa malengo zao zingine. Amheshimu.
Na kumheshimu inamaanisha heshimu nyumba yake, tambua ana mke wake. Majukumu ya hiyo ndoa, ya hiyo nyumba ni yeye na mke wake. Vile walimguza kijana yao hadi ukampata akiwa mwanaume wa meno yote kwa mdomo, na mpaka amekupata wewe, mmekubaliana, mnaishi pamoja. Heshimu huyo mama na huyo baba.
Sasa hata kwa kumheshimu, labda hata anaweza mwambia nitaambia kijana wako usipobadilisha hii tabia.
Na usipobadilisha hii tabia, nitamwambia kijana yako mapema, kwa sababu hataki mambo mengine ya.
Amuonye kwanza. Yeah.
Lakini kama ameshafungulia mlango, umempelekea baba mkwe maji bafu, umepika chakula sirini, amekula bila mume wako kujua, amekupa pesa, umeenda umenunua nyama, amekutuma sokoni, umeenda umemfanyia dada hii
Hiyo ni mbaya. Sasa huyu anamtuma sokoni. Wakati anamtuma sokoni, mama mkwe ako wapi?
ako wapi? Kama ni mtu wa kutumwa sokoni, ni mume wako dada,
Ama kama ni kutumwa, atumwe na mama mkwe kwa heshima ya kuheshimu ndoa yake.
au wajukuu ya. Kama kuna mtu anastahili kukutuma dada, ni mama mkwe wako. Anafaa kutume unapoenda madukani, ninunulie sukari kilo 2 uniletee.
Yeah.
Hiyo inakubalika kabisa.
Ni vizuri.
Inakuwa kinyume wakati dada baba mkwe anatoa pesa, hela zake akupe uende ukanunue chakula. Ni hatari sana. Haya mambo ambayo nasungumuza mimi mchungaji Collins, nina mke na nimeshashuhudia kwa boma letu mahali mimi nimelelewa. Na baba ni mkali, hawezi, hana nafasi na wasichana wake.
Labda kwa kutueleza tu kama hiyo itakuwa ni vizuri.
Nataka niseme hivi.
Nashukuru sana kwa huyu mzee. Heri usipopitia kwa mama mkwe useme mama, kwetu sisi tutalala njaa. Atunaenda kwake, mumekosana kitambo. Hawezi hata kutoa hata shilingi, hawezi.
Papa mkwe.
Hawezi. Na si ati hana hela. Lakini ukipitia kwa mama pesa zitakuja. Kwa sababu desturi yake ni kwamba miaka yake inamruhusu kufanya vitu kwa mpango ulio wazi. Msichana mkwe amekuja, watoto wako kwa hii boma ama kwa hii nyumba walilala njaa. Atatafuta mimi Collins aniulize kwa nini nimewacha wajukuu wake wanalala njaa, bila hata kuambia mke wangu ya kwamba ameenda kunigombanisha. Atanitafuta kule madukani aniulize, mchungaji, kwa nini watoto wamelala njaa? Nikisikia hiyo tabia tena tutakosana. Sasa unapata ya kwamba mimi nikitoka nikirudi nyumbani, hata kama nimekasirika, ukweli ni kwamba nimeshapata ujumbe.
Ujumbe.
Lazima tu nijirekebishe.
Lakini kupata watu kama hao mchungaji ni rahisi kweli?
Ni nadra. Niseme hivi, ni nadra, na ni kwa sababu
Yaani kupata watu kama hao pia wakuwa wamejiheshimu.
unaona director, ni kwa sababu ya kuna wazee na kuna tuvizee. Tumzee twingine, wacha nitumie lugha, tumzee twingine hatukukaa katika mafundisho ya mababa, na akaanza kujiita mzee wakati alizaa mtoto kijana.
Uto ni mzee tu. Yaani unarudi kutamani, unarudi kutamani mke wa
Anaona yeye inakuwaje, unapelekaje, unapataje hiyo nafasi mzee? Na wewe binti unapataje hiyo nafasi? Baba mkwe haingii kwa nyumba yako dada. Akitaka kuongea na wewe anaongea akiwa kule langoni, na anaongea maneno watu wakisikia. Hapana ile maneno ya simu, nilikuwa nataka tukutanie mahali fulani. Hala hasha.
hata huenda alikuwa anatuma huyu bila mama mke kujua.
Kabisa. Kwa maana kuja dukani mahali fulani.
Alafu anakuambia kuja kwa unakuta mahali penye unaenda ni malodging.
Nataka niulize hivi, huyu dada mkishamaliza akununulie nyama kilo 2, akufanyie shopping, akwambie enda pelekea mama yako mkwe nyumbani, utafikisha aje?
Sasa watarudi nyumbani. Aya, mchungaji, tuseme kukatokea wapate kuzaa mtoto, watamuita nani? Sasa atarudi kusema huyu mtoto ni wa huyu kijana.
Atakuwa mtoto wa nani? Na wewe dada utaambiaje watu huyu mtoto ulipatapataje mpaka ikafika mahali pa baba mkwe kukutana na wewe, kujamiana na wewe hadi mnazaa mtoto? Na tumeona hii vitu vinafanyika na jamii imenyamazia.
Inafanyika.
Na sisi wachungaji tunapojaribu kuingilia, unasikia unasema desturi yetu hairuhusu.
Inafanyika.
Hapana dada, usiruhusu na usikubali. Mzee na wewe, ninaona kuna wadada ambao wakiingia kwa jamii wana hiyo mioto ya kumeza na kuchanganya wazee na vijana yao. Mzee ukaona msichana kama huyu mapema mapema, akanyage kubwa kubwa, aende mapema.
Huyu aende. Kwa vile ataharibu hiyo boma.
Huyu si mke, huyu si mke wa kijana yako.
Huyu ataharibu boma.
Huyu ni wa kuharibu
Yaani anataka kuchanganya papa mkwe na kijana.
na kijana
Na tena ajue ya kwamba atapomoa nyumba ya huyu mama mkwe, atakuwa amekosa, ataharibu pia nyumba.
ameharibu nyumba yake. Na kuna wale ambao hawataki kujali. Yeye anasema alimalisha. Yaani kule anatoka kuliisha. Aangalii kutunza kizazi. Wapendwa, tutaulizwa maswali kuhusiana na kizazi, tutaulizwa. Wacha muzaa dada, wacha muzaa mzee, wacha hiyo kasumba unayofanya mzee, wacha hiyo mzaa unafanya dada. Si wewe ulianzisha uzao, ni Mungu alianzisha. Si wewe ulianzisha ndoa mzee, ni Mungu alianzisha. Wacha kusema ati hapa kwangu nafanya kile kimenifurahisha, kile kimenipendeza. Mzee, ulikuwa wapi Mungu alipomuumba Adamu wa kwanza? Kumpa ushauri, umwambie sasa umba Adamu na wanawake wawili. Ulikuwa wapi? Na wewe dada, ulikuwa wapi wakati Mungu anamuumbia Adamu Eva peke yake? Ulikuwa wapi kumwambia Mungu muumbie Adamu wanawake wawili? Ulikuwa wapi?
Ushauri wako ulikuwa wapi wakati Mungu anafanya mambo haya yote? Akaumba mbingu na dunia na akamweka mwanadamu ili aendeleze uzao ulio na mpangilio. Mungu ana mpango mzuri wa ndoa, mume mmoja kwa mke mmoja, na isifanyike mke.
Yani ni ushetani wa hali ya juu sana sana. Yaani papa mkwe unarudi nyuma ya kijana yako.
Imekuwa ni huzuni na ni machukizo sana.
Huyu baba na huyu dada ama huyu ambaye ameleta swali
Achunguze udhaifu wake mwenyewe kwanza,
kwa upande wa mwanadada akaweze kuchunguza penye udhaifu unaanzia.
penye mwenyewe ameruhusu vitu vikaingia. Kwa sababu sioni vile baba mkwe ambaye amekomaa tu vizuri, ana akili zake timamu, miaka yake 60 70, anaweza anza kukutumia jumbe za mapenzi na wewe ni mtoto wa kijana, ni mke wa kijana yake.
Achunguze kwanza hapo, na kama ni kumkataza amkataze, amwambie ukiendelea hivi nitaweka maneno wazi.
Chunguza ni nini ulifungulia wazi wazi. Nitasema nitakushtaki kwa jamii. Unajua kuna jamii zingine wazee ukapatikana umeongea hata na msichana mkwe waziwazi, wewe unashtakiwa, unalipa kondoo au mbuzi, unastahili kulipa. Na kwa sababu watu wengine tuliona ni kama hizo mila zilikuwa zinafinya, kumbe zilikuwa mzuri sana.
Zilikuwa mzuri.
Kuna watu ukiangalia Kumbukumbu la Torati na Walawi ni mambo ya sheria, na watu walikuwa wanatii sana hiyo sheria kwa sababu walijua ukivunja huo ndio mwisho wako. Na leo hii kwa sababu neema imekuja, watu wameanza kutumia neema kwa njia iliyo mbaya. Nasungumuza mambo ya neema kwa wale ambao tumeoleka na tumeoa, tumeolekea kwa njia ya Ukristo, kwa sababu tukizungumza neema kwa watu wa mataifa hawaelewi, lakini kwa Mkristo anaelewa neema ni nini. Kwa hivyo neema wakati imekuja kupitia Yesu Kristo, sasa ni kama watu wamepata kibali cha kuendelea kufanya vitu vile wanavyotaka na vile wanavyopenda. Nataka nikuambie mzee, neema sio leseni ya wewe kufanya vituko katika hiyo jamii yako unayosema boma langu. Utahukumiwa. Huyu dada anaweza kuwa hana hatia na wewe, na wewe unatafuta unatumia udhaifu wa huyu dada kutaka kumharibia maisha.
Asitumie udhaifu wa huyu dada.
Mzee, laana inakungoja. Mzee, mauti unayatafuta. Mzee, kifo cha mapema kinakuita. Mzee, machukizo inakuita. Mzee, kukataliwa mapema kuna kutafuta. Heri ukimbie mapema hii, heri uachane na hiyo maneno mapema hii, kama neema iko.
Hey.
Kwa neema hii ambayo Mungu ametupa.
Sasa mwanaume anatatiza tu mtoto ya wenyewe. Huyu ni kama mtoto wake.
Ya. Ni mtoto, si ati kama huyu ni mtoto wake.
Huyu ni mtoto wake.
Hebu fikiria hivi mzee, huyo kijana yako ambaye umezaa umelea na miaka 40 sasa hivi, umpate amemchukua mama yake, wanajamiana. Utachukua aje? Mzee, jichunguze.
Hata ni laana automatic. Hiyo ni laana automatic.
Usichukulie udhaifu wa huyu dada ambaye amekuja kuolekea kijana yako kuwa sababu ya wewe kumtumia vibaya.
Unajua kuna wanadada wengine nao wako na heshima zao, baba anaona ametulia.
Ni wapole.
Sasa anaanza kulinganisha mke wake, anaangalia mke wake na mke wa kijana.
Anatumia udhaifu wa huyu dada kuwa mpole.
Anaona labda kama wewe ulichakua wakati ile, wacha huyu mwenye kijana amechakua ni wake.
Ni wake.
Wakati wako uliisha.
Ya.
Wachia kijana naye nini?
Akae na wake. Nataka tuangalie hivi.
Kwako mtazamaji ambaye ulikuwa umeuliza swali hilo, umeweza kusaidia wengi, na hili ni swali ambalo limeweza kuonekana ni tatizo kwa watu wengi sana ambao na wanaume ambao wako na tabia kama hizi.
Kubwa.
Tafadhali, mchungaji amesema kwa mapema muache.
Tena sio tafadhali.
Wacha tabia kama hiyo, ni mbaya sana, hata hauna aibu.
Si tafadhali, wacha.
Si vizuri, si vizuri.
Kwa herufi kubwa tena nyekundu nyekundu, wacha.
Na kwa nini Mungu anaruhusu watu kama wanaishi tena, mchungaji? Mbona Mungu anaruhusu watu kama hawa?
Mungu ni mwingi wa rehema. Tumesoma katika waraka wa Yohana. Mungu ni mwingi wa rehema tena wa haki. Anaangalia haki yake, alafu anapima, anaruhusu haya mambo ya kuja kwa upande wa mzee, kwa sababu
Huyu mwanaume akuje mpaka
mpaka ashuke kiasi hiyo.
tutasema anapima, anatumia kupima imani ya huyu mwanadada.
Udhaifu wake, udhaifu wa huyu mwanaume. Angalia katika Edeni, Mungu hakumpa mamlaka Hawa ama Eva, alimpa mamlaka Adamu. Kwa hivyo kama kuna katiba ambayo ilikuwa inatumika na ilikuwa itumike vizuri, ilikuwa katiba aliyompa Mungu Adamu. Na wakati alikosa kumshirikisha mke wake Eva, ndio kukatokea nini? Udhaifu ukapatikana. Kwa sababu wake wetu mara mingi ni wadhaifu, na maandiko inasema ni wadhaifu.
Yeah.
Na udhaifu wao huwezi kuutambua kama hujauelewa. Wadada mara mingi wanakuanga wapole, wana heshima zao. Unaweza pata binti tangu alipooleka hajawahi tamuka neno la kutusi mtu. Lakini baba mkwe, kwa sababu mke wake, mama wewe naye umeweka mzee, kila siku ni mbio mbio, huyu mzee umpe amani kwa hii nyumba. Akiingia umeanza, hujampikia chakula, hujamfulia manguo, maji ya kuoga hujampelekea, chakula ni nadra kumpikia. Akiingia umeanza na yeye. Wewe mama naye una sababu. Nataka tuone director vile hii maneno inaenda sasa. Tumeikalia mjadala. Baba mkwe amekuwa akituma ujumbe kwa msichana mkwe. Na msichana mkwe huenda ni mdhaifu, udhaifu wake ni kwamba ni mpole.
Yeah, kabisa.
Ana unyenyekevu. Ana utulivu.
Mpaka afikie kusema maneno haya, huyu ni mwanadada ambaye ametulia.
Ana heshima zake.
Tunaona anataka asaidiwe.
Sasa utapata ya kwamba chanzo cha baba mkwe kuandikia jumbe za mapenzi huyu msichana ni kwamba kwake hakuna amani.
Oho, okay.
Chanzo ni kwamba mama haumpi mzee amani.
Kwake.
Mzee amekosa amani.
Anatafuta kwa kijana.
Mzee amekosa mtu wa kupiga naye hadithi mzuri mzuri. Mzee amekosa mtu wa kumwambia, hey, na leo umetokea smart. Mzee amekosa mtu wa kumtia moyo na kumwambia mzee, hapo penye umefika sasa wewe ndio mtu. Sasa anatafuta mtu mwenye anaweza mpea hiyo maneno. Kitu ambacho husababisha sana sana wazee kuanza kuwa na tabia mbaya mbaya kama hizi ni wakati mama ambaye ni mama mkwe naye amekosa nidhamu na heshima. Mama, mdomo yako umeiweka imekuwa tarumbeta kwa mzee. Pa, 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 usiku na mchana. Mzee akitoka asubuhi, hata labda aende atafute tu mahali akae atulie, akirudi hata hajakaa kwenye kiti,
Hata huenda anamnyima chakula.
hata hajaketi chini, wache chakula, hajaketi. Umeanza kwa wanawake ndio umetoka. Hey, si ungerudi ulale huko. Huyu mume anakaa chini, anajiwazia, anatafakari, alilipa mahari kwenu ng'ombe 3, hata kama ni moja ni mahari alilipa, hata kama ni ng'ombe 2 ni, hata kama hajalipa, anastahili heshima yake.
Hata kama hajalipa.
Kumbuka alikuondolea aibu ya kuitwa kahaba. Unaitwa mama ya watu, unaitwa msichana ya watu, unaitwa majina ya heshima. Kumbuka huyu ni mtu ambaye anastahili heshima zake. Na wewe kama mama, badala ya kumheshimu unaanza kumsomea mbele ya watoto, unaanza kumsomea mbele ya msichana mkwe. Ni nini itazuia asiandikie msichana mkwe jumbe za kimapenzi?
Mchungaji, unajaribu kusema tena upendo ikikosekana kwa mama mkwe, kwa nyumba ya papa mkwe,
Lazima inaleta shida
italeta shida upande kwa nyumba ya kijana.
ya kijana mkwe, ya kijana yake.
Upendo ikiharibika pande ile, inatafutwa na mwanaume pande hii.
Nataka
Yaani mwanaume ni mtu anatafuta tunaweza kuwa tunalaumu huyu mwanaume, kumbe ni ile tu hali ya kutaka upendo.
kupendwa. Director, laiti tungeleta hao watu wote hapa, watu wa kufungwa wangepatikana wengi sana. Tungepeleka saa hii watu wengi sana prison, tungewapeleka kwa sababu mama hauna upendo kwa mume. Miaka 30 mmeishi kwa hiyo ndoa, mama mume amekuvumilia, amekuvumilia, amekuvumilia mpaka mkazaa mtoto wa kwanza, mkazaa wa pili, mkazaa wa tatu, mkazaa wa nne, mkazaa wa tano, akikuvumilia hadi kijana yake mkubwa sasa ameoa. Wewe unafikiri mzee hatakuacha? Bado unamfuatilia na tumaneno, oh, wewe najua tu wewe ni mtu wa wanawake. Mama, kama huyu mzee angekuwa kuoa wanawake wengine kukuongezea, angelifanya wakati mlikuwa mnaanza mapenzi.
Hata mzee hawezi ambiwa.
Na mzee hawezi hata ulizwa,
Ambiwa ati uenda uoe.
enda uoe.
Hapana, hapana.
Lakini unapata mama, kwa sababu wewe ndio kisirani ya kwanza. Na nilisema hapa, ndoa inahitaji upendo. Na msingi wa ndoa ni upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Na ili tuendelee kukaa katika upendo ama tuendelee kukaa katika amani, tunahitaji upendo, iwe kwa mume iwe kwa mke. Na ili tuepuke mambo kama na haya ambayo tunaletewa katika studio leo, tunastahili kurudi katika misingi, tutafute huyu mama mkwe tumuulize, mama, lini uliambia mume wako mwisho ninakupenda? Lini? Lini ukamwambia mume wako mwisho leo umevaa vizuri sana kama siku ya kwanza nilipokuolekea? Lini wewe mama umewahi kumbusha mume wako, unakumbuka siku ulinunulia chips ya 10 bob?
Mchungaji, unajaribu kusema njia kama hizi zikitaka ama milango kama hizi zikitaka kufungwa ni paka murudi muangalie mama, ni mama unaeleza mume wako mambo gani?
Mwanzo.
Ni lini ukamfurahisha? Ni lini ukamwambia uko smart? Ni lini ukamwambia leo umekuwa?
Jameni, leo umetokea handsome.
Hiyo ikifungwa kwanza, hizo milango zikifungwa, hii maneno hata huyo msichana hawezi sumbuliwa.
Hawezi sumbuliwa. Nina uhakika hii milango imefunguliwa na mtu.
Hizo ni milango ambazo zimefunguka. Mchungaji, hii ni mlango imefunguliwa na mtu mahali.
Kuna
Sasa watu wameingia, nyinyi mmeona watu wako ndani ya nyumba, nani alifungua mlango?
bila ruhusa yenu kabisa.
Unasema turudi tuangalie nani alifungua huo mlango.
Nani alifungua hii mlango? Lazima turudi.
Kama ni soja.
Aambiwe soja, hii mlango funga saa hii na si dakika ingine, sekunde ingine, hatukupi sekunde wala dakika, ni sasa hivi nafunga saa hii na kuishanwe.
Ama hata mchungaji, nilikuwa nimekasirika sana, mpaka umefanya nimefurahi.
Haleluya. Kumbuka ni mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church, mji wa Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura.
Yaani unasema mtu ako ndani ya nyumba. Ai. Ai, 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 ai.
Hapa ndani ya studio tunachambua ugonjwa nani akaleta, huyu mgeni akaingiaje bila idhini yangu?
Ai. Yaani mwenye kufungua na ametulia tu. Na ametulia tu. Sasa nyinyi mnapikana tu hapo. Kuna mtu amefungua huko na amerudi amekaa kwa bench.
Ametulia pia yeye ako katikati yenu. Nataka tuangalie kitabu na tuone mahali iko tatizo.
Mchungaji, jambo kama hili tukiangalia hapo mwanzo, wakati tunasema kwamba wakati wameshakula tunda, Shetani amekuja ametanganya hawa wameshakula tunda.
Aha. Aha. Yes.
Alirudi nyuma sasa.
Ya, akaangalia watamalizaje.
Huyu wakati wanaangalia wamekula, Adamu wamekuja sasa wamekula, shetani hayuko tena.
Aha. Hayuko.
Ameenda msituni anasema hapo mimi si yeye. Tunaona sasa aliyefungua mlango ni shetani na amerudi nyuma.
Ya. Amerudi nyuma sasa, ametulia.
Ndipo Mungu anapea pia, anasema wewe mwanamke utapata punishment. Na akarudi akasema na wewe nyoka.
Ehe.
Kwa sababu wewe ndio umefungua nini?
Mlango
Wewe.
ukipatikana kichwa chako.
Wewe nyoka. In fact nyoka alipewa punishment kubwa sana kuliko kila kitu.
Nataka nihubiri hapo kidogo bwana director.
Akamwambia nini? Utatembea.
Kwa tumbo. Nataka nihubirie mtu mahali hapo.
Fanya hivyo mchungaji.
Wakati Mungu alitangaza laana, tuangalie hiyo laana vile ilitembea. Kwa jasho mwanaume utatoka na utakula kwa jasho lako. Na wewe mwanamke, kwa sababu ulimsikia nyoka, kwa uchungu utazaa
Yaani mchungaji, kwa sababu wewe mwanamke amemsikiza sasa huyu dada anasikiza baba mu.
nyoka mkwe. Sasa ataishi kwa uchungu. Alafu na wewe nyoka ambaye ni mama mkwe, mwenye kukuja na hii maneno, mwenye kuanzisha, mwenye kifungu cha hii shida zote, wewe tutakubonda kichwa na miguu yako yote, uwezo wako wa kutembea tutauondoa.
Ataishi kwa juu.
Sasa inamaanisha hivi wapendwa, adui anabondwa kichwa, kumaanisha anamalizika kabisa, anamalizwa, haishi tena,
Kwa vile kichwa hiyo anaisha.
hakuna. Alafu wewe mama, binti ama dada, wewe utaishi tu kwa uchungu, utakuwa unajutia tu. Sasa huyu mume wangu tulikuwa tunapendana tu vizuri, sijui nini ilifanyika.
Yeah, yeah.
Hiyo ndio itakuwa hali yako. Na huyu mume wako naye atakuwa anaishi akisema, kama sio baba yangu kuniharibia ndoa, mimi ningekuwa naishi vizuri. Si nimekupanga mtazamaji?
Vile Adamu alikuwa anasema kama sio huyu mwanamke.
Na Mungu akamwambia, kwa sababu ulimsikiza mke wako, basi kwa jasho lako utakula, kwa jasho lako utatoka jasho ndio ukule.
Na we ya. Mchungaji, tukielekea tu kumalizia, labda unaweza weka pia kwa mfano wengine ukisema ya kwamba watu pia wachungane na mambo ambayo yanafanya nini, wanaenda kukumbana nayo.
Ya.
Huyu baba mkwe anaweza kuwa anaingia katika nyumba ya kijana wake, huyu mwanadada akafikiria baba mkwe ni wa kumsaidia, kumbe ni wa kuharibu ndoa yake.
Kabisa.
Na umesema atafanya nini? Ataumia kabisa,
Kabisa kabisa. Mama mkwe chunga. Kijana yako akagundua ni amani baba yake amekosa, kwenu utarudi.
atashirikiana na baba.
Watasaidiana na baba kukufukuza ili atafutie baba yake mke mwenye anaweza kuwa kama mke wake. Kwa habari yako mama mkwe, kwa habari yako sasa hivi, kwa taarifa na kwa habari yako sasa hivi, ukitaka hiyo ndoa uendelee kukaa ndani, pea mzee heshima, mupende, mupe nafasi yake kama mume. Kuna wamama katika haya maboma, director, ukiingia utashangaa. Mtazamaji, ni vile tu kuna mwingine hajanisikia, lakini kuna maboma ukiingia, mama ni wembe, mama ni moto, mama ndio kusema. Mama, nani alikupa ruhusa ya kuwa kichwa? Ni Adamu kwanza, kisha Hawa. Katika maswala ya ndoa tunamuona Sara akimuita Abrahamu bwana wake. Na wewe mama ulitoa wapi ukasumba mpaka unaita baba mkwe wa watu mbele ya wasichana yake, unamuita majina mengine ambayo hayafai kuitwa?
Hata wengine wanawaita tu nickname.
Ati nimeona simba yangu ikikuja, nimeona nyati yangu ndio imeingia. Unafanya msichana mkwe anaanza kukua na macho ingine tofauti, anaanza kutafuta nyati ndani ya baba mkwe. Anatafuta nyati ndani ya baba mkwe, anatafuta simba ndani ya baba mkwe, anatafuta sungura ndani ya baba mkwe. Na wewe mama ndio umefungua hiyo mlango, wewe mama ndio umeleta hiyo maneno, wewe ndio mwanzilishi wa hiyo maneno. Chungu ni wewe mama. Kabla sijasoma mstari, hii ni hadithi kuhusu Yoshua na mtoto wake. Mtoto wake kwa jina Akan. Akan alikuwa katika jeshi, na wakati walienda vitani kuchunguza na kupeleleza mji, kuna vitu vizuri aliviona kule, akavichukua akavificha katika hema lake. Wakati Israeli wanaenda sasa kupigana na ule mji unaoitwa Ai, wakashindwa, wakapigwa, wakauawa. Yoshua ambaye alikuwa ni kiongozi wakati huo akaenda mbele za Mungu akamuuliza na kumlilia Mungu, ni kwa nini tunapigwa? Ni kwa nini tunaumia, tunaangamia? Mungu akamwambia, hamuwezi kushinda maadui ile hali mna vitu vya kigeni katikati yenu. Na Mungu akamwambia, panga jamii baada ya jamii, nyumba baada ya nyumba, na ile nyumba nitakayochagua chunguzeni katika hiyo nyumba. Walipoanza kuchunguza wakapata kwa nyumba ya Yuda, katika nyumba ya Yoshua, mtoto kwa jina Hakan ama Akan, yeye ndiye alikuwa amebeba hayo maovu yote. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunalaumu msichana mkwe, kumbe tuna Akan ndani ya hiyo boma. Akan ni wewe mama. Mama, umefungulia mlango wa shida na umenyamaza. Unaletea mtoto wa wenyewe matatizo yenye hangetaka. Unakuwa sababu ya mtoto wa wenyewe kusononeka na hata kuacha kufanya mambo yake aliyokuwa anapanga kuyafanya. Mama, na kuonya kwa jina la Yesu, usiporekebika, usipogeuka, siku inakuja utajutia ni kwa nini ukakuwa sababu ya mume wako kuanza kutafuta wasichana wadogo. Wacha kando na msichana mkwe wako, hata akaoa msichana mdogo umri wa mtoto wake. Unajua ni kwa nini wazee wengi wamejipata wanaoa wasichana wadogo? Ni kwa sababu mke wake wa miaka 50 sasa anampeleka kwa spidi ya 100. Mzee amefikia miaka anataka awe anakimbia kwa spidi ya 40, na wewe sasa umempeleka kwa spidi ya 100. Maneno ndio hiyo, vita ndio hiyo, manguo umfulii, maji umpi, chakula umpi. Huyu mzee atatafuta kanyumba kadogo mahali, Ata ingawa hana kazi mzuri, atatafuta kanyumba kadogo mahali, ataenda, ataoa huyu msichana na hautawatenganisha. Chanzo ni wewe. Katika Yoshua mlango wa 7 mstari wa 19, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joo nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitua, tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Maandiko yamesema wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Mama mkwe, usingoje uteketezwe kwa moto na ukapigwa kwa mawe tu kwa sababu umesababisha huyu mzee amekosa amani. Na kuombea mama mkwe, neema ikutoshe mahali uliko jioni ya leo. Ninakuombea katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea msamaha. Umekuwa ukifanya hayo mambo na hauko unajua hiyo ndio imesababisha makosa, hiyo ndio imeleta hiyo vita katika hiyo jamii. Ingawa hauna habari ya kwamba huyu mzee anatumia huyu msichana ujumbe, nataka nikuambie jioni ya leo, mama, wewe ndio chanzo. Kwa jina la Yesu na kuombea msamaha. Bwana akusamehe, Bwana akusamehe, Bwana akutakaze mama. Uwe mama mzuri katika hiyo ndoa, uwe mama mzuri katika hiyo jamii. Kumbuka wewe ndio umeleta hiyo heshima, na kumbuka ukiharibu hiyo heshima, wewe ndio utapakwa matope, wewe ndio utaaibika, wewe ndio utajutia. Tunamuona Akani vile alivyojutia, tunamuona vile Akani alivyoteseka, tunamuona Akani vile alipigwa mawe, tunamuona Akani pamoja na ng'ombe zake na mali yake yote akichomwa na kupigwa moto. Mama, angalia vile utakuwa sababu ya kizazi chako kuadhirika vibaya. Wacha hiyo tabia mbaya na kuombea kwa jina la Yesu. Wacha hiyo tabia mbaya, wacha hiyo matendo unayotenda. Mpe huyu mzee heshima na hiyo ndoa itasimama, na watoto wako kwa hiyo boma hawatatoka. Kama unataka wasichana wako kwa hiyo boma yako, mama mkwe, heshimu mume wako. Hiyo ndoa za watoto wako zitasimama. Wazee tumeona watoto wetu wakioa, wake wao wakienda. Mara mingi sababu chanzo cha wake wao kuenda haikuangi hata ni sisi, ni mama. Na leo niko hapa nisungumuzie mama mkwe katika hii ndoa. Mama, tafadhali rudi chini, jielewe, jitambue. Wewe ndio sababu ya hawa mabinti kukuja. Kama haungezaa vijana, hawa wasichana hawangekuja kwa hiyo boma. Kama haungezaa wasichana, hawa vijana hawangekuja kwa hiyo boma. Kwa hivyo tutunze heshima zetu wa mama na wa baba katika ndoa. Watoto wetu Watakaa vizuri, ndoa zao zitasimama katika jina la Yesu. Ninaombea huyu mama, Bwana umsaidie, Bwana umutakaze katika jina la Yesu. Alikuwa amekuwa ni chanzo, yeye ndiye amekuwa chanzo, lakini leo Bwana kwa sababu amejikundua, tunamuombea msamaha. Bwana umsamehe, Bwana umutakaze katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo Baba, natangaza maisha mapya katika hiyo ndoa, natangaza mwanzo mpya katika maisha ya huyu mama, natangaza mwanzo mpya katika maisha ya huyu mzee. Baba hatateseka tena, huyu mama hatakuwa chanzo tena cha hii ndoa ya huyu msichana wake kuvunjika, huyu mama mkwe hatakuwa chanzo tena cha hii ndoa ya huyu kijana yake kuvunjika, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea jioni ya leo Baba, ni asante kwa sababu ya hii neema. Naomba uponyaji, naomba urejesho, naomba msamaha Bwana kwa ajili ya huyu mama. Umutakaze Bwana, mfunulie jinsi umetufunulia siku ya leo, aweze kujielewa, umsaidie Bwana. Ndoa hii itakaposimama, amani itakaporudi kwa huyu mzee, Baba tutatukuza jina lako, tutasema ni asante. Asante kwa huyu mama, asante kwa huyu mzee, asante kwa huyu msichana, asante kwa huyu kijana, asante kwa hii jamii kwa jumla. Tunawaombea kwa jina la Yesu. Baba, uwafunike kwa damu yako, amani yako irudi. Tumepata jibu kutoka kwako, na siku ya leo Bwana, wacha msamaha wako ushuke kupitia neema ya Kristo Yesu. Baba, tulipata msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, tulipata msamaha, na hivyo Baba, namuombea huyu mama msamaha, ukamsamehe na ukamtakaze jioni ya leo. Msaidie Bwana kujielewa na kujitambua, amani irudi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ni mimi mchungaji Collins Simiyu, kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Tafadhali piga simu kwa nambari 0714830245 kwa mashauri mengi ya kusaidiana ili ndoa irudi kwa msingi wake, au bonyeza kwa simu yako sehemu ya YouTube kwa Dr. LJ Media, na haya mashauri ninaamini yatakuwa baraka katika maisha yako, hayatakuacha tu bure. Hayo maneno yote ambayo tumezungumza katika studio hii, kuna moja tu ukilitumia, maisha yako mzee itabadilika, vita vyako wewe dada vitabadilika, aibu yako wewe mama itaondoka. Kumbuka, Roho wa Mungu ananifunulia ya kwamba hata wazee wengine wanakufa ugonjwa wa presha ni kwa sababu ya wake wao, wanakufa vifo vya mapema kwa sababu ya kukosa amani. Mama, penda tu huyo mzee, hata ingawa hana speed yenye alikuwa nayo. Mama, mpende tu kwa upole huu na kusii kwa jina la Yesu. Rudisha upendo wako kwa mume wako mama, huyu mume apone. Mama, tunabaki wajane wengi kuliko wazee. Chanzo ni sisi wa mama. Wakati unakuwa na kisirani kwa mume wako, huyo mume unamletea pressure, atagonjeka, atakufa kifo cha mapema, atakuacha kama hajasimamisha boma lake vizuri, utabaki katika aibu mama. Ni mimi wako Mchungaji Collins Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Ukifika hapo, tuko mahali pale Ijumaa kwa maombi na tuko mahali pale Jumapili kwa ibada, na tunawaalika na tunawakaribisha wote ambao muko maeneo hayo, mngejisikia mnahisi ya kwamba huu ni wakati unataka kukutana na mchungaji, kuja mahali pale tusaidiane. Na kama wewe ni mshirika wa kanisa lingine, ushauri nitakupa, lakini rudi kanisani kwenu. Na kama wewe hauna kanisa unashiriki na umesikia huu ujumbe umekubariki na unasikia kuunganika na sisi, tafadhali njoo, mlango uko wazi, tunakupokea kwa mikono yote miwili kwa jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha tu sana. Mungu akubariki na akutende mema.
Kwa niaba tu ya Dr. LJ Media, mpenzi mtazamaji, uweze kupokea tu shukrani kwa ule ambaye bado anaendelea kutufuatilia katika mtandao kwa kusubscribe katika YouTube channel vile mmeelezwa na mchungaji kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kuweza kupata mafunzo mengi mengi zaidi. Wachungaji wanaendelea kuleta pale na kushughulikia maswali yenu. Endelea tu kutufuatilia na tutasema ni asante wakati tunabarikiwa, nanyi pia mnabarikiwa. Usisahau kueleza mwenzako, umuonyeshe jinsi ya kusubscribe.
Na kufuatilia ukaelewe ni nini. Ukiwa na swali lolote, usisahau tu kuuliza mchungaji kwa kupitia nambari ambayo ameweza kupeana. Hata kwa kuleta tu swali kufikisha kwangu, nitaweza kuwa ninawasilisha kwa mchungaji na itakuwa ni vizuri. Kwa niaba tu ya Dr. LJ Media, mimi nasema pia ni asante. Jinsi mchungaji amesema ni asante. Hadi wakati mwingine, ukipenda tu uniite Omwana wa Enoch. Mungu akubariki.